Nishakutaja Mheshimiwa Rose Roda Edward Kunchela, dakika 10. Atafuatiwa na Mheshimiwa Margaret Simwanza Sita aliyoko Msekwa.
Asante Mheshimiwa Spika. Lakini nami pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa uhai, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Freeman Mbowe kuweza kuniteua na kuniamini katika nafasi ya baraza kivuli kwa maana ya naibu waziri wa mambo ya ndani. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikipiga kelele sana kuhusiana na uhaba wa maji katika mkoa wa Katavi katika manispaa ya Mpanda. Lakini ziko changamoto kubwa ambazo nimekuwa nikielezea baadhi ya miradi ambayo imekuwa imechukua muda mrefu, lakini serikali hii ya awamu ya tano imeshindwa kutatua changamoto hizi. Kuna mradi wa maji ambao uko katika jimbo la Kavuu, wa mradi wa umwagiliaji upo katika jimbo la Kavuu, katika kata ya Mamba. Mradi huu Mheshimiwa Spika umechukua zaidi ya milioni 740. Lakini mpaka hivi tunavyoongea huu mradi umesimama, haueleweki. Manake baada ya uzinduzi wa ule mradi kwamba umekamilika, ulitoa maji siku mbili tu. Mpaka sasa ule mradi umesimama. Wananchi wa jimbo hili wanapata tabu, wanasafiri zaidi ya kilomita 20, 15 kufuata maji ambayo serikali hii ya awamu ya tano mmeshindwa kutekeleza sera hiyo mnayosema kwamba 85% wananchi wa vijijini wapate maji safi na salama, lakini nyinyi mmeshindwa na 95% ambayo mnasema ni katika miji. Kwa hiyo sera hii imefeli, na niombe sasa serikali, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, umefanya ziara sana katika mkoa wa Katavi, lakini mpaka sasa hakuna kinachoeleweka. Mueleze wa Tanzania aliyepiga hizi pesa ni nani na mwachukulie hatua, kwa sababu wananchi wanalalamika, malalamiko yako mengi, mnashindwa kuchukua hatua. Lakini kuna mradi wa maji ambao uko katika jimbo la Tanganyika, mradi ambao katika kata ya Karema. Tunashangaa kabisa katika kata ya Karema kuna ziwa Tanganyika, lakini ziwa hili unashangaa vijiji vinavyozunguka, ukiangalia kata ya Isengule, ukienda Kapala Msenga, ukienda kata ya Karema na Ikola, bado hakuna maji. Yani watu wapo katika jimbo la ziwa Tanganyika kilomita chache 3 mpaka 5, lakini kata hizi hazipati maji. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, nimepitia hotuba yako, nimeona kabisa kwamba kuna mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba unawezesha huu mradi ambao wafadhili wake wanasema ni watu ni India. Tuombe muweze kulisukuma jambo hili. Haiwezekani watu wanakaa pembezoni mwa ziwa Tanganyika alafu wanakosa maji safi na salama. Lakini Mheshimiwa Spika, maji ni roho ya uchumi. Takwimu mbalimbali zimekuwa zikielezea, wanasema 19% zina matumizi, umuhimu na uhitaji wa zaidi ya 19% unakwenda kwenye viwanda, lakini 70% inajikita katika uzalishaji wa kilimo, na tunaelewa kabisa kwamba zaidi ya 70% ya Watanzania wetu wengi wanajikita katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo niombe kabisa Mheshimiwa Waziri, miradi iliyokwama ukiangalia karibu 80% ya Watanzania walioko katika mkoa wa Katavi wengi ni wakulima na wafugaji. Tunahitaji maji kwa ajili ya majosho mengi ambayo yamesimama hayana maji ya kutosha, na miradi ya umwagiliaji kwa ajili ya kilimo imefeli. Lakini uhitaji wa maji katika manispaa na jimbo la Mpanda mjini kwa takwimu ni kwamba tulikuwa tunahitaji zaidi ya lita 10,000, lakini mpaka sasa tunapata lita 4,000. Kwa unaweza ukaangalia katika jimbo ambalo lina wakazi zaidi ya 200,000 linapata maji kwa hizo lita 4,000. Kwa hiyo niombe serikali kuhakikisha kwamba kuisha miradi mbalimbali ambayo tayari RUWASA pamoja na MUWASA wameshaanza kufanya michakato ya kuhakikisha kwamba wanaongeza visima, wanachimba visima tuweze kupata maji safi na salama. Lakini kuna miradi ambayo imesimama kwa muda mrefu, masuala ya visima katika jimbo la Katavi au manispaa ya Mpanda, katika jimbo la Mpanda mjini na manispaa tuna visima zaidi ya 33, lakini visima 10 katika kata ya Kakese, ukienda Mwamkulu, ukienda Kasokola, ukienda Milala, ukienda Ilembo na maeneo mengine ambayo visima hivi havitoi maji.
Kwa wananchi wengi unakuta wanasafiri ambao mnasema ni vijijini, sera yenu mmeshindwa kuitekeleza. Wananchi katika mkoa wa Katavi wanapata tabu. Mheshimiwa Waziri, ulifika Katavi. Katavi hakuna ambacho tunajivunia katika serikali hii, kwa sababu hata barabara hizo za lami hatuna mpaka sasa. Kwa mtu kama anaweza kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta maji, na tunaamini kabisa kundi kubwa ni la wanawake ambao wanatafuta maji usiku na mchana, na maji yenyewe wanayokwenda kuyapata ni maji machafu. Kwa hiyo niombe kabisa serikali, mkakati wenu wa kuhakikisha kwamba mnamtua mama ndoo kichwani utekelezwe, japo umefeli, na tutawashangaa Watanzania kuwapa kura katika jambo hili, mmeshindwa kutatua changamoto ya maji katika taifa. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani tumetoa mawazo mbalimbali. Swala la bili za maji ambayo imekuwa ni changamoto, inatakiwa tujifunze, tuangalie nchi mbalimbali ambazo tumeona wameweza angalau kupunguza kodi na kuwapunguzia mzigo wa Tanzania, nchi ya Ghana, Kenya pamoja na Chad. Wao angalau kupitia janga hili la corona ambao tunahitaji maji safi na salama, maji yanayotiririka, tuna vyanzo vya maji vingi kiasi kwamba serikali tungeweza kujikita kuhakikisha kwamba tunazalisha na kutatua changamoto hizi za maji, wananchi wangepata maji safi na salama. Ukiangalia katika masoko yetu ambayo kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kwenye masoko, kwenye mahospitali, kwenye maofisi. Kwa hiyo niombe serikali, kama mna mkakati thabiti wa kutenga bajeti na kusaidia haya maeneo makubwa ambayo yana watu wengi, ukiangalia katika manispaa jimbo la Mpanda, tungehitaji tupate maji katika masoko yetu.
Asante sana Mheshimiwa Rhoda Kunchela, nakushukuru. Asante, mtaongea na Chifu Whip atakuelezea vizuri.